A'udhu billahi sami'in alim minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike bora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo kwa idhini yake tabaraka wa taala, yarhamukumullah, nakuja na kipindi chetu cha ndoto, ndoto yangu maisha yangu. Usikubali kuipoteza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Wallahi utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, leo nazungumzia ndoto ya kuota Suratu Al-Imrani. Kabla sijaendelea kuielezea ndoto hii, ni kuombea kwamba kwa idhini yake tabaraka wa taala na Mungu akurehemu ya Allah, hapo chini ya video hiyo katika simu yako upande wako wa kulia huku kwa chini ya hiyo video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ni kuombe yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel yetu ipendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila zuri litakapotokelezea basi mimi na wewe tutakuwa na watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo inshallah. Suratul Imran fil manami, kuota ndoto ya Sura Al-Imran usingizini, nini maana yake? Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma Suratu Al-Imran usingizini na sura yote akaimaliza kwa kuisoma, au akaota akasoma aya miongoni mwa aya za Suratu Al-Imran, au akaota kuwa anasoma kipande cha aya miongoni mwa aya za Suratu Al-Imran, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mtu haya yafuatayo. Fasiri yake ya kwanza tunasema utakuwa na hadhi ndogo kwa familia yako. Fasiri yake ya pili tunasema utapata mtoto baina ya ujana na uzeeni mwako. Fasiri yake ya tatu. Fasiri ya tatu tunasema utakuwa ni mtu mwenye kusafiri mara kwa mara. Fasiri ya nne ya nukta hiyo inasema utakuwa mwenye kuheshimika na chaguo la watu wengi. Fasiri yake ya tano tunasema utajiepusha na kila lililo chafu. Fasiri yake ya saba ni saba kweli? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fasiri ya sita tunasema utakuwa unajadiliana na watu kuhusu dini zao na kuwalingania Uislamu, yani muhadhir, yani utakuwa kama vile wale wanaoitwa wahadhiri, muhadhiri. Fasiri ya saba ya nukta hiyo tunasema utapata riziki nyingi na baraka. Ama nafasiri ya nane ya nukta hiyo tunasema utasifika kuwa ni mwenye akili nyingi na maarifa mengi, na watu watakusifu kwa sifa nzuri wanazozijua wao hao watu. Hizi zote ni fasiri ambazo zinazotokana na kuiota Suratu Al-Imrani. Ukisoma yote mwanzo mpaka mwisho, ukisoma aya miongoni mwa aya za Suratu Al-Imrani, au ukisoma kipande miongoni Kipande cha aya miongoni mwa aya zinazopatikana katika Suratu Al-Imran. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah, nikuombe nikwambie niishie hapo katika nukta hiyo, na tutakuja kuangalia nukta zingine zijazo kwa idhini yake subhana inshallah. Lakini nakuomba yarhamukallah, wallahi biidhnillah, ikikupendeza hapo chini ya video hii upande wako wa kulia katika simu yako kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo nayo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel hii, na kila zuri litokapo basi mimi na wewe ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo insha Allah. Nikuage sasa kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.